Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Ardhi Muhammed Swazuri ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 7 taslim. Uamuzi huo umetolewa na jaji wa Mahakama Kuu baada ya mawakili wa Swazuri kukata rufaa dhidi ya dhamana ya shilingi milioni 15 taslim iliyoamuliwa na Hakimu Mkuu Lawrence Mugambi. Wakizungumza mbele ya Jaji Mumbi Ngugi, mawakili wa Swazuri waliiambia mahakama kwamba dhamana aliyotozwa awali haikuzingatia haki za kikatiba za mteja wao.
Hata hivyo, Mahakama Kuu iliamua kupunguza dhamana pekee na kutangaza kuwa masharti mengine yaliyotangazwa na hakimu yatazingatiwa. Upande wa mashtaka ulikuwa unapinga kupunguzwa kwa dhamana ya Swazuri ukisema kwamba alikuwa ameshindwa kudhihirisha kwa nini kiwango cha awali hakikustahili. Maafisa wengine walioachiliwa baada ya dhamana kupunguzwa ni pamoja na aliyekuwa kamishna wa NLC Emma Njogu, aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Tom Aziz Chavangi, mkurugenzi wa kutathmini thamani na ushuru katika tume Dr. Salome Munubi na mkurugenzi wa fedha na usimamizi Francis Mugo.
This is where the public interest consideration and the need not to diminish public confidence in the administration of justice that the Chief Magistrates in this case spoke of come in. Yet, these considerations must be balanced with the constitutional rights of an accused person to bail, which is linked to his or her constitutional right to be presumed innocent.